Habari za asubuhi. Naitwa Engineer Hersi, rais wa klabu ya Young Africans. Leo tuko hapa katika hospitali ya Mloganzila iliyokuwepo Dar es Salaam. Huku ni Pwani, Dokta? Eh? Haya. Hospitali ya Mloganzila, na tumekuja hapa kwa matukio makubwa mawili. Tukio la kwanza ni la kwenda kumtazama mtendaji au mfanyakazi wa klabu ya Young Africans anayeitwa Levina. Ni mfanyakazi wa klabu ya Young Africans kwa muda mrefu ambaye amelazwa hapa na amepata matibabu hapa katika hospitali hii, matibabu makubwa kidogo, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu anaendelea vizuri. So uongozi wa klabu ya Young Africans ulikuja hapa kumtembelea na kumjulia hali yake. Pamoja na yote, kama club tunalo jukumu la kumhudumia kwenye afya yake, lakini pia kuja kumuona na kuona anaendeleaje. Lakini pia kupitia window hiyo tumekuja hapa na zawadi ambazo ziko mbele yetu kuja kuwaletea sehemu ya wagonjwa wa hospitali hii ambao wamelazwa wakiwa wanahitaji pia mapenzi kutoka kwa klabu hii ya Young Africans. Imekuwa ni kawaida yetu kuhakikisha ya kwamba kabla ya michezo ambayo tunakuwa tukicheza, klabu ya Young Africans imekuwa ikiwatazama watu wenye mahitaji maalum, ikiwemo watoto wagonjwa, watoto yatima, wazee ambao hawajiwezi, wakina mama ambao wapo katika wodi za uzazi, na kada nyingine ambazo zimekuwa zikihitaji msaada maalum. Na kupitia hapo klabu ya Young Africans imekuwa ikifanya CSR au kurudisha kwenye jamii ambayo jamii hiyo imekuwa ikisupport klabu hii katika maisha yao yote. Leo tuko hapa katika hospitali ya Mloganzila. Kama nilivyosema, nia na madhumuni ni kuhakikisha kwamba tunarudisha kwenye jamii, na tulichagua hospitali hii kwa sababu ni sehemu ya hospitali ambazo zimekuwa zikipokea wagonjwa na zimekuwa zikitoa huduma kubwa sana. Moja katika hospitali ambazo pia serikali yetu tunajivunia kuwa nayo ni hospitali hii ambayo imekuwa set up miaka hivi karibuni na imeweza kufikisha kwa takwimu ambazo tumezipata ina zaidi ya vitanda 600 na sasa imefikia kwenye capacity ya 70% ya ukubwa wa hospitali hii. Kwa hiyo tunawapongeza viongozi wa hospitali hii ambayo iko chini ya Profesa Janabi ambaye ndio mkurugenzi mkuu wa Muhimbili, ikiwa Mloganzila ni sehemu ya Muhimbili Hospital. Lakini hapa pia tuko na Dr. Magandi ambaye ndiye mtendaji mkuu msaidizi ambaye specifically ana run division hii ya Mloganzila. Tunawapongeza sana kwa kweli, tumeiona hospitali ni nzuri. Serikali imejenga hospitali ya quality ya juu kabisa, na naamini kupitia uongozi wenu watu wanapata huduma nzuri, na ushahidi wa huduma hizo ni mtendaji wetu wa Young Africans ambaye ni dada Levina, na amethibitisha utendaji wenu. Tunawapongeza kwa hilo na tunawaomba, kazi hii ni ya kujitoa, hakuna thamani ya pesa mnayolipwa inaweza kuendana na huduma mnazozitoa. Kwa hiyo tuwaombe muendelee kuwa na moyo huo, na tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa nguvu ya kuweza kuwahudumia Watanzania na afya zao. Ndugu wanahabari, sadaka hizi zimekuja ni sehemu ya utaratibu ambao Young Africans imekuwa ikiutekeleza kwa mahusiano na kampuni ya GSM Foundation katika kurudisha kwenye jamii, na leo mtashuhudia baadhi ya vitu hivi vikikabidhiwa kwa wahitaji maalum. Nichukue fursa hii kukaribisha Dokta, na wewe pia utoe neno lako kabla ya kufanya zoezi fupi la kugawa hizi zawadi na kufunga.